Mawakili wanaomwakilisha afisa wa polisi Ahmed Rashid wamewasilisha ombi la kuzuia tume ya IPOA na afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma kumfungulia mashtaka ya mauaji. Na kama anavyotuarifu Mary Muoki, watetezi wake pamoja na wafanyabiashara wa mtaa wa Eastleigh waliandamana wakisema kuwa askari huyo alifuata sheria ipasavyo alipokabiliana na wahalifu mtaani humo.
Hawa ni watetezi wa afisa wa polisi Ahmed Rashid wakibeba mabango kupinga mashtaka ya mauaji dhidi yake nje ya mahakama ya Milimani hapa jijini Nairobi. Wiki iliyopita mamlaka huru ya uangalizi wa polisi IPOA ilipendekeza Koplo Ahmed Rashid kushtakiwa kwa mauaji kufuatia mauaji ya Jamal Mohamed na Mohamed Dahir huko Nairobi mnamo Machi tarehe 31 mwaka 2017. Viongozi wa biashara eneo la Eastleigh wamesema kuwa Rashid aliregesha utulivu na hali ya usalama mtaani humo.
He acted within the law. We are against these intended judges, and as a society, we will stand with him. Ahmed Rashid is innocent.
Wakili wa mshukiwa Danstan Omari amekosoa ushahidi ambao upande wa mashtaka unategemea kumfungulia mashtaka mteja wake, akisema udhibitisho wa video hiyo haujawahi kufanywa na upande wa mashtaka haujarekodi taarifa za mashahidi wa visa vya mauaji.
None of those people who were present during that heinous act has recorded a statement. So on what basis does IPOA move to say they are going to charge our client?
Shirika la Amnesty International limewakosoa mawakili hao likisema mshukiwa anapaswa kujitetea mahakamani.
What took away the lives of these two human beings, they also have their rights and their time in course. And therefore it is premature, and perhaps I could argue that the counsels for Corporal Rashid perhaps have panicked because that chance was coming before the High Court on December the 8th.
Ahmed Rashid anatarajiwa kujibu shtaka la mauaji mnamo Disemba tarehe 8 mwaka huu. Rashid aliongoza kundi la maafisa sita wa polisi waliokuwa wametwikwa jukumu la kupambana na wahalifu katika maeneo ya Mathare, Mlango Kubwa, Pangani na Eastleigh jijini Nairobi. Mary Muoki, Runinga ya Citizen.